Yes. Karibu sana. Mi naitwa Mohamed Gawaza na ni mjasiriamali na ni mkufunzi kuhusiana na ujasiriamali. Tuna lebo zetu hapa leo na tuna chupa za shampoo hizi hapa. Hii sio yetu, lakini nimeipiga picha sababu niona jamaa alibrand vizuri, akaweka na sealed, na tuna vichupa vyetu vingine hivyo hapo vya shampoo. Na leo mimi nataka nikufahamishe kwa wale ambao wanataka kufanya packaging ya shampoo ya mafuta ya mgando. So in what case can they do it? Wanaweza kufanya kwa njia gani? So let me tell him. Nitamwambia leo anayetaka kufanya kazi kama hii anatakiwa atumie ipi, atumie njia gani, atumie fursa ipi ya kufanya. Kwanza kabisa, before hujaingia katika ujasiriamali, you have to ask yourself five questions. Unatakiwa ujiulize maswali matano kabla hujaingia katika entrepreneurship, katika ujasiriamali. Maswali hayo mimi sitayaweka hapa leo yote, nitaelezea tu swali la kwanza. Kwanza, je, nitagain chochote kuhusiana na ujasiriamali? Hiyo moja. Kama unaona kama utagain, utakuwa unapoteza tu, it's your time. It's better to leave it. Ni bora ukaliacha hilo jambo kwa sababu utakuwa tunapoteza tu muda. Ehe, kama utanufaika na ujasiriamali. Sasa ukishajiuliza swali hilo ukaona yes, I can gain au I can get the revenue au income, naweza nikapata kipato, mtaji, chochote naweza nikipata, basi do it hurry up. Yani fanya haraka iwezekanavyo, huo umeshaanza. Kwa hiyo mimi nilipopata idea nikajiuliza maswali kama hayo, na kuna sifa nyingi za ujasiriamali, changamoto zipo, matatizo yapo, matusi yapo. Mimi natukana sana, mtu ananipigia simu anaanza kunifokea hata nijui. Sasa twende darasani. Leo tuko na mafuta ya mgando leo sisi, na tukataka tuyajaze katika vikopo vyetu hivi, tuka mimina katika kila kikopo, then tutaangalia itakapobaki tutajazia mafuta mengine au tunaweza tukaviacha kabla kutengeneza, kama mafuta tulitengeneza haya haya tu. Kwa mtu ambaye anataka ajifunze jinsi ya kutengeneza mafuta ya mgando, sisi tupo kwa ajili ya kazi hiyo. Anaweza akanipigia kwa 0684863138. Mara nyingi namba hii napenda unipigie kwa WhatsApp. So na hisi itakuwa ni vizuri zaidi ukanitafuta kwa WhatsApp. Ni text bwana, nijitambulishe wewe nani, upo wapi, who are you, where are you, upo wapi and what do you need? Unahitaji kitu gani? Ehe, maswali hayo utakapoyajibu basi tutafahamiana. Kimfano mimi nasema mimi ni Mohamed Gawaza, nipo Morogoro Kilombero na shida ya kitu fulani kitu fulani kitu fulani. So kwa mujibu wa swali lako basi nitakuwa nimeshalenga kabisa moja kwa moja kupata msaada. So mwingine anambia hi, ananiambia mimi hi. Mwingine anambia hey, sasa hey, what's your hey? What the hi nini? Sema ile habari, mimi mtu fulani mtu fulani. Tunarahisisha matumizi ya muda. Muda siku hizi umekuwa ni vile changamoto sana. Sasa mafuta yetu sisi tukataka tuweke tiba ya aloe vera, na tuliamua tuweke chini, hatukutaka kupoteza ingredient za tiba. Kwa hiyo tulichukua tiba yetu tukaja tukajazia hapa. Uliweza pia pile ukachanganya moja kwa moja kwenye sufuria yako, lakini tu maamuzi yangu nikaona no, ngoja nitumie hapa chini katika hivi vikopo vyangu. Sasa kwa anayehitaji mafunzo ya hapa, mafuta mgando yanatengenezwa na vitu visipopungua vitatu au vinne. Kwanza kabisa natakiwa uwe na microwax, ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili uwe na white oil, na kitu cha tatu natakiwa uwe na perfume ambayo ni nzuri, inayotumika katika kugandishia. Na sisi kwa kuwa tunataka kutengeneza mafuta ya tiba, basi tukafanya dosing ya tiba, tukaweka tiba yetu, tukaikoroga kwenye kila kitu, naweka na koroga. Lakini issue kubwa ni kupata mafuta ambayo yanakuwa yanatibu ngozi. So what we need here, tupata mafuta ambayo yanakuwa ni mazuri. So we have to do this process in order to dosing the ingredient of antibiotic in petroleum gel. Tukaongeza ingredient ya antibiotic kwamba ije kujua, ije kuwa ni tiba ya ngozi whatever, ili ije kutibu. Ndio maana tukafanya kitu kama hicho unachokiona. Kwa mafunzo kama haya, package kama hizi, unaweza ukajisoma zaidi ndani ya kitabu changu cha mwongozo kwa wajasiriamali. Kitabu hichi kimeandikwa na Mohamed Gawaza na kinaelezea of course jinsi ya kutengeneza bidhaa zote. Kuna masomo si chini ya 30 humu. Humu ndani unaweza kukutana na sabuni aina zote, mafuta ya mgando, mafuta ya nazi. Humu ndani unaweza kukutana na ishu ya kutengeneza batiki, ishu ya kutengeneza chaki, ishu ya kutengeneza mishumaa.
Na vile vile unaweza kujifunza vitu vingine vingi ambavyo sijaweza kuvizungumzia vyote hapa: shampoo, sabuni za kipande, sabuni za tiba, sabuni za magadi nimezungumzia ndani ya kitabu, sabuni za chooni nimezungumzia, sabuni za kuosha nywele ambazo ndio hair shampoo, nimezungumzia hand wash, sabuni za kuosha mikono, sabuni za chooni, disinfectant, sabuni za maji, liquid cleaner, zote zimezungumziwa ndani ya kopi hii. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you sana.